Hapa Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu Hamisa. Nimemtuma kazi maalum, hawajijui kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa yule bwana mnichinje. Kazi maalum mimi
Kwa hiyo ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course mimi nimeangalia niangukie wapi, uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dada yangu Hamisa. Kalala kwenye 18 akicheza humu nguvu hamna humu, wewe mtaona. Segere ndio only one. Tajiri huyu hapa amewavisha jezi watu 60,000 leo, watu 60,000 wamevaa jezi, wamependeza. Huyu hapa nani hajapendeza? Mtu wa maana kabisa. Wapi maneno mazuri?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata nafasi kama kijana wa Kitanzania, nimeaminiwa na timu kubwa kama Simba na tumeweza kuonyesha, tumeweza kufanya vizuri. Tumeahidi na tumetimiza, tumeleta jezi kwa wakati, jezi nzuri, jezi ambazo ziko namba moja katika soko.
Sikilizeni tajiri,
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana kama vijana wa Kitanzania, tumefarijika sana kupata nafasi katika klabu yetu. Simba kuna wasomi wengi, maprofessional, kwa hiyo wao wanajua kwa nini wamebadilisha uongozi, lakini tuna matarajio kwa uongozi wowote utakaokuja, sisi kama mashabiki na wapenzi tutaupokea na tuna imani na timu yetu na mwekezaji.
waambie kuhusu Debora, waambie namna anavyonyumbulika uwanjani.
Jezi namba 17 imekabidhiwa kwa Deborah Fernandez.
Hatari mdogo wangu
Unahisi nini ambacho amekionyesha katika siku ya leo?
Kiukweli tumeona mchezo mzuri ukichezwa leo na kuibuka na ushindi. Sisi kama mashabiki tumeridhishwa na tumefurahi kwa sababu mpira umetembea.
Debora
Yanga na Simba ni tarehe 8. Unahisi kikosi chako cha Simba Sports Club kitakwenda kuonesha nini hasa watani wao wa jadi?
Of course tunakwenda kuonesha mchezo wa ushindani. Simba ni timu bora na leo hii tumeiona hapa kwa sababu toka pre-season kuanza leo ndio tumeiona timu yetu na tumeridhishwa. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mpira wa mzuri na inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutashinda.
kubwa sana, watu 60,000 mmewavisha leo, wachezaji wamependeza. Mzamiru njoo hapa, njoo Mzamiru, tazama Mzamiru alivyong'aa, tazama Mzamiru alivyong'aa, tazama Mzamiru alivyong'aa. Mtoto kutoka Kigoma unatuwakilisha vizuri mdogo wangu. Hapa haingii UTI, haingii nini. Kala mawese huyo. Jezi watu wamependeza sana. Hebu niambieni leo mnanipa bei gani? Huku meneja huku mwekezaji, bei gani? Nachukua milioni 5. Watu wa maana kabisa hawa. Hala.
Kuja na rafiki yangu huyu Rogers anatoka Uganda na amefurahi sana kuona namna ambavyo Simba Day wamefanya siku yao. Kesho tena atakuja kwa ajili ya Yanga, lakini jambo kubwa ni kwamba Simba leo wamekuja kutuonyesha kikosi chao ambacho kinakwenda kwenye msimu ujao wa ligi, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kuwaona wachezaji na jinsi tukio lilivyotengenezwa, na Watanzania tunahitaji wahamasishwe katika masuala ya michezo, na hili jambo Simba wamelifanya. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hapa leo, na Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake kuwatakia kila la heri katika msimu ujao, na inshallah kesho pengine kutakuwa na salamu nyingine. Lakini jingine kubwa ni kwamba mimi kama mbeba mkoba wa goli la mama, safari hii nawapa exclusive. Safari hii goli la mama litaanza kuanzia mechi za mapema, hatutasubiri robo fainali. Kwa hiyo kwenye mechi za mapema goli moja milioni 5 kwenye mechi za kimataifa kwa Yanga, Azam, Simba na Coast. Robo fainali milioni 10 goli moja kwa timu inayoshinda. Nusu fainali milioni 20 kwa goli moja kwa timu itakaposhinda. Fainali tutasema wakati ukifika, lakini tunawatakia kila la heri Simba katika msimu, na tukutane kesho kwenye Yanga Day.
Alichokifanya Ahmed Ally kwenye uzinduzi wa siku hii ya Simba, ujio wake na vile alivyo.
Wengine walionekana wamehama timu.
Kuwa Simba ni bahati, si kila mtu anaweza kuwa na bahati hiyo. Mimi ndo nimebarikiwa. Unajua mimi akili za Bongo Movie nzima ninazo mimi. Bongo Movie nzima akili zao ninazo mimi. Ndio maana saa ingine unakuta kichwa kinaniuma. Kwa hiyo hawawezi kuwa na akili ya kuona huko. Na bahati sio kila mtu. Unaona eh? Kwa hiyo mimi ndo nimebarikiwa kwa Simba. Lakini Gabo pia yupo Simba. Tunao Simba wengi wengi. Ila wengi akili zao ndio zime akili hakuna.
Hao nataka na mimi pia.
Kuna dalili njema, si ndio? Yes, unaangalia kipaji kama alichonacho Bruno Fernandes, sorry, so Bruno Fernandes, Debora. Unajua vitu walivyokuwa wanafanya mpaka nimesahau nimemuita Nimemuita Bruno Fernandes.
Ah, bwana mzee wa jambia.
Yes.
Vile vitu vya Debra vinafanana na vya Bruno.
Mpaka nimesahau nimemuita Bruno Fernandes. Umeelewa? Si umeelewa? Umeona ile midfield ya Bruno Fernandes, no, so Bruno Fernandes.
Debra, Deborah.
Debra Fernandes. Ah bana we, shughuli aliyofanya leo, shughuli aliyofanya leo yule.
Mambo shughuli yake balaa. Umeona lile goli?
Usajili wa Kufuru bin Dadi, usajili wa amechefukwa, usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3.
Amekasirika. Eh.
Isadede tunakwenda kuwadhalilisha watu. Na hivi VAR ipo, video assistant referee ipo.
Mnafanyaje?
Isadede chumvi ya mawe.
Eh.
Tumecheza na timu inayocheza klabu bingwa Afrika. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua?
Nalijua.
Unalijua hii kwamba inacheza klabu bingwa Afrika? Unajua eh? Isadede.
Naelewa.
Sisi tuko nafasi ya ngapi? Tuko nafasi ya 3, tunacheza shirikisho. Tumecheza na timu ambayo inacheza klabu bingwa. Leo ndio imejizilisha. Mafuta wapi na maji wapi kaka Sadede?
Na tarehe 8 si mtacheza na ligi ya mabingwa tena?
Ndio maana yake Sadede, ndio maana yake Sadede. Tuko kamili gado Sadede.
Eh.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza hata zile kosa kosa hazikuwa kama kipindi kile cha nyuma.
Eh.
Hii timu hii nyingine ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa Sadede chumvi ya mawe.
Wanasema yule steka wa bwana kaanza na gundu.
Nani?
Mukwala.
Tekniki ya mchezo ile Sadede chumvi ya mawe. Tungefunga goli la penalti, unajua tena watoto wa binamu wangesema oh, goli lenyewe la penalti. Tukamwambia makusudi gongesha nguzo, kagongesha nondo Sadede.
Eh.
Tumefunga magoli clear.
Eh.
Yule hatari SH47 ile silaha hatari, ana nguvu, ana speed ya hatari.